Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. A. Ongezeko la matumizi ya dawa ya kulevya. Kwa kuwa kamati imebaini kwamba ipo changamoto ya ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya nchini, pamoja na jitihada nzuri zinazofanywa na serikali, tafiti mbalimbali ikiwemo ripoti ya dawa za kulevya ya dunia ya mwaka 2021 inaonyesha kumekuwa na ongezeko la matumizi na mauzo ya dawa za kulevya hasa katika tovuti za siri. Tafiti hizo zinaonyesha kuwa ongezeko hilo ni mara 4 zaidi ya mwaka 2020 ukilinganisha na mwaka 2017. Aidha, idadi ya watumiaji wa dawa hizo wanakadiriwa kufikia milioni 200 hadi kufikia mwaka 2019, ambayo ni 4% ya watu wote duniani. Ongezeko la utumiaji wa dawa za kulevya ni 18% katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Na kwa kuwa changamoto ya ongezeko la watumiaji wa dawa za kulevya katika jamii lina athari nyingi, hasa ambazo zinaweza kuathiri afya, kuongezeka kwa uhalifu na kuvuruga kwa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo basi, bunge linaazimia kwamba kuhakikisha elimu ya madhara ya dawa za kulevya inaendelea kutolewa hususan kwenye mashule, vyuo vya elimu ya juu na programu za redio, televisheni na mitandao ya kijamii. 2, kampeni za uhamasishaji wa kupinga matumizi ya dawa za kulevya kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji, mitaa, tarafa, wilaya na mikoa na taifa. 3, kuongeza vituo vya matibabu na msaada wa kisaikolojia kwa waraibu wa dawa za kulevya. Na 4, kuimarisha udhibiti wa uingizwaji wa dawa za kulevya nchini kwa kutumia mifumo ya kisasa. B. Uendeshaji wa mashauri ya dawa za kulevya. Kwa kuwa kamati imebaini kwamba katika mashauri 1158 ya dawa za kulevya yaliyofunguliwa kwenye mahakama mbalimbali nchini, mashauri 64 pekee ndiyo yaliyomalizika hadi sasa, na kwa kuwa ucheleweshaji wa mashauri ya dawa za kulevya unapelekea kupungua kwa imani kwenye mfumo wa haki jinai, kuendelea kwa biashara haramu na kuathiri juhudi za kupambana na dawa za kulevya. Kwa hiyo basi, bunge linaazimia kwamba: moja, ni kuanzisha divisheni maalumu ya kimahakama ya kushughulikia masuala ya dawa za kulevya, na 2, kuwajengea uwezo watumishi na watendaji wa mahakama kwa kuwapa mafunzo maalumu ya uendeshaji wa mashauri yanayohusu dawa za kulevya kwenye mitandao.